Ni haji mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Diamond Platnumz kumbe anafuatiliaga sana zile taarifa ambazo Mange Kimambi waga anazitoa. Rolls Royce fake.
Zile skredi feki. Si nini nini, second hand. Yaani wanamsumbuaga sana. Na unajua hiyo inasema tu ni
Sasa Diamond naye bwana aga anabuki vitu vidogo vidogo. Anasema hakuisikia taarifa ya Harmonize kuisema pale airport, lakini alisikia kuhusiana na Mange Kimambi kusema Rolls Royce yake ni fake.
Sasa hapo si ndo jamani, kwamba tu hataki kumpa mtu ya time. Kwamba kumbe aga anamfuatilia. Yaani hataki kusema kwamba aga anamfuatilia mshikaji.
Anamfuatilia.
Kwa hiyo anavunga, yani hataki kumpa ya time kwamba kwa maana yake nikisema kwamba ya nilisikia bana pale nini. Kwa hiyo maana yake alifuatilia nini. Kwa hiyo mshikaji sema niko na vitu vingi sana.
Kwa anadai kwamba Mange Kimambi kiukweli waga anajiuliza sana kwamba huyu vipi? Kila anachokifanya mimi yeye kwake akimpendezi, yeye kwake ni kibaya, nishamkosea nini?
Mbona kwa ni kibaya? Nimeshamkosea nini? Sawa?
Sasa nikawa najiuliza kwamba je, angekuwa yeye ndo mgawa riziki kweli mimi ningekuwepo?
Sawa?
Nimenunua Rolls Royce, nimelipia zaidi ya milioni 700 kama kodi ushuru pale nanili, lakini mwisho wa siku nakuja kuambiwa Rolls Royce fake, Rolls Royce fake.
Kodi. Hakuna results fake.
Kuna Rolls Royce fake.
Lakini Mange Kimambi anasema zipo fake nyingi sana.
Dubai zinatengenezwa.
Zinatengenezwa.
Na hiyo inatokea Dubai.
Na sisi hapo mimi sitaki
Eti baba kaja akasema Rolls Royce inakuja na kambao.
kambao.
Mzungu anakuja mbao.
Tena mbao yenyewe kwanza ukiangalia mbao sio ya kizungu ile. Mbao kabisa mbao. Kwa watu wakaona ni kweli hapo Monda kaupiga mwingi wanasema.
So anasema kwamba kama wao wanazungumza katika negative lakini wanapata chochote, mi fair tu.
Okay. Wacha ongee.
Ni fresh tu.
Kwa hiyo hana shida. Ongeeni lakini mambo yanaenda kama kawaida. Mimi ongeeni mnavyoweza, lakini mimi sina shida na nyie. Endeleeni kama kawaida.
Haya bwana. Jamani, weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.